Hamjambo na habari za asubuhi watu wa Mungu. Assalamu alaikum na Bwana Yesu awabariki. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Sasa naja kwenyu tena asubuhi ya leo na moyo wangu umejaa mzigo kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wako katika dilema mbalimbali. Na asubuhi hii nitachukua nafasi mzuri niweze kuweka maneno mawili matatu hapa ambayo ninaamini katika kabisa ya kwamba itaenda kuwa suluhisho kwa maisha ya wengi. Kuna huduma ambazo niko nazo ambazo huwa nafanyia watu, na pia huwa kuna products ambazo huwa natengeneza alafu napatia watu kutokana na shida za watu na matatizo ya watu. Unaweza kuwa na jambo ambalo umeng'ang'ana nalo sana kwa muda, lakini ukija kwangu naangalia, unakuta kwamba Mungu anasaidia, inachukua muda mfupi unatoka katika hiyo shida. Sasa vile nakuongelesha hivi, kuna wengi sana ambao wamekuwa na matatizo ya kila aina. Tunaona katika area za magonjwa, Mungu ananitumia katika product ambazo napeana, watu wanaponywa, wanapata afya yao tena. Area za mizimu, mapepo na mashetani na urogi wa kila aina, basi pia wengi wamefunguliwa na nguvu za Mungu kupitia kwa mafundisho na elimu ninayopeana na product ambazo ninapeana na huduma za kiroho ambazo ninazipeana kwa watu. Pia kuna matatizo mengi yanayochangiwa na mambo ya pesa. Mambo ya pesa, kwa mfano, watu wana madeni ambao wameshindwa kulipa, na wengine wana pesa ambazo wanadai watu na watu hawawalipi. Hizo vitu pia nimeona Mungu akitumia product zangu na akitumia huduma zangu. Sasa kuna wale pia nilifanyia wachache, hao ni wachache mno ambao wameshafanya lakini hawajaona mabadiliko, na ninaingilia kati kusaidia ili waweze kuona mabadiliko. Maana wengi ambao wanafanya tu na hawaoni mabadiliko zaidi ni wale ambao wanafuata video peke yake na hawajaandaliwa kwamba hizi video nafundisha kuna vile unatakana kuwa, ndio vile ukiifanya inalete majibu kwako. Sasa wengi wanafanya, wanapata majibu na wanashukuru. Nimeona mtu anasema, jamani, mafundisho ya huyu mzee yanapamba, yanasaidia sana, maana mimi ni ushuhuda. Anasema mimi ni ushuhuda, mimi nimekuwa nikipractice na mpaka saa hii nimepumzika na nina amani kupitia kwa mafundisho ya huyu mzee, na hata sijawahi kumpigia simu. Na mwingine alikuwa ananiambia kwamba naondoa watu imani kwa Mungu, naweka imani ya watu kwa vitu. Kwa hivyo sasa hiyo ni ushirikina. Lakini mnaona tu nikifundisha nikisema kila kitu tunaweka mbele za Mungu kwa maombi. Nimefundisha hivyo, nimesema hizi vitu vidaa vyote, hata kama ni jani, kama ni maji, kama ni nini, nimefundisha kwamba unaomba Mungu ukiwa unatumia hizo vitu. Sijasema utumie hizo vitu na usiombe Mungu. Ni uombe Mungu kwa sababu imani yako iko kwa Mungu, alafu unatumia hiyo vitu. Sasa hii video isipelekwe mbali. Hii video ina special services. Huduma ambayo naipeana kwa hii video ni kwa watu wenye madeni ya aina mbili. Wale wenye mnadaiwa katika aina mbili. Aina ya kwanza, ulichukua deni kwa benki. Ulichukua deni kwa benki, unadaiwa deni kutoka na benki ama shirika fulani ama watu fulani ama mtu fulani, na ulipochukua ulichukua pesa taslimu, cash. Kama ulichukua pesa direct, Na wewe mwenyewe ndio ukaenda kuweka kwa biashara ama project zako, ama ukanunua vitu vyako vyenye ulitaka kufanyia, basi hiyo ni njia moja ya watu watakaosaidika katika video hii. Suluhisho la jinsi ya kurudisha na kubalance hiyo loan kwa akaunti yako iko kwa hii video. Nisikilize mpaka mwisho. Kama ulichukua loan lakini haukuchukua pesa, ni benki ilikununulia pengine property, kama kwa mfano kununua shamba alafu wewe utakuwa unakatwa, au walikununulia gari ama walikujengea nyumba, hukupata, uliingia kwa loni lakini haikuwa ni kwamba ni hiyo loni kwamba ulichukua pesa. Hapana, uliingia kwa loni lakini ikawa kwamba hiyo loni ni property ndio ulichukua ukasaidiwa. Sasa wewe huwa unakatwa. Wewe pia suluhisho lako liko kwa hii video. Sasa wale watu wa Mungu ambao mumepata matatizo haya, na sasa baada ya kuingia kwa hii uko katika dilema, yaani haujui utafanya namna gani ndio uweze kurudisha hela za watu. Wacha hii vitu vidogo vidogo naongea habari za loans ambazo ni loani zinaleta shida katika maisha, mpaka unasikia unataka kujinyonga, unasikia huna amani, unasikia wewe hujui utafanya nini ndio uweze kusaidika. Basi kuna cha kufanya katika video hii. Kama wewe ulichukua kwa mfano milioni 1 ya pesa ya Kenya na ukaenda kufanyia biashara zako, ukaweka kwa huduma zako, ukaweka kwa project zako, na sasa kuhusu kurudisha imekuwa ni mlima ambao umefika mahali unaona umeshindwa kupanda. Suluhisho la video hii yenye naweka hapa ni hii. Itakubidi utafute, kama ulichukua 100,000, milioni 1, itakubidi utafute 100,000. Ni gharama ya kutoka ndani, lakini itakufurahisha kwa sababu nayo haikosei, itakuwa vile vile. Lakini hii ni siri napeana kwa nyinyi tu, wale mnaonifuata na wale mnaotaka huduma zangu na mnataka kutoka kwa hiyo shida. Maana haya ni mambo ambayo ukifundisha, na sijui kama serikali ikigundua kwamba hili jambo likikuwa hivyo, itakuwa ni kweli kwamba mtu akifanya hivyo anatoka ndani. Sijui kama wataniruhusu kuzungumza mafundisho aina hii, lakini nafundisha kwa sababu hii ni dimension ya kiroho, ni siri nawapatia. Kama ulikopa milioni 1 na umeshindwa kulipa, tafuta 100,000, weka kwa bahasha, alafu uandike majina ya ile benki ama shirika ama yule mtu ambaye ulikopa kwake, weka kwa bahasha, alafu uandike majina yako juu ya bahasha, tarehe ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, na uandike namba yako ya simu, na uweke namba yako ya akaunti ya benki yenye ulichukulia pesa, uiandike pia hapo ndani kwa karatasi hiyo. Alafu chukue hiyo uandike sacrifice, ulete kwa madhabahu aidha ya mhubiri ambaye anajua jinsi ya kuombea maombi aina ile, iwe ni mtumishi wa Mungu ambaye anajua jinsi ya kutoa watu katika shida kwa sacrifice ya aina vile. Watu wakitoa dhabihu aina zile, kuna maombi specials ambazo zinatumika.
Umpelekee, umpe kwa mikono ama uweke kwa madhabahu na ungojee upate kuhudumiwa pale physically. Na yule mtu wa Mungu ambaye anaelewa, akitaka kuwasaidia atakuwa na mafuta aina hii yenye imeandikwa Dominion, mafuta ambayo imetengwa kwa kusudi la kuweka watu huru kutokana na madeni, Dominion for Financial Freedom Oil. Hii ndiyo atatumia wakati anakufanyia huduma. Kama ulikopa pesa taslimi, hii ndiyo njia utaweza kutumia. Ukifanya hivi, hii ni njia moja ya kufungua na kusema kumwambia Mungu, nilikopa milioni 1, lakini kwa mambo yangu yote nimeshindwa, vile nitarudisha. E Bwana, ninakuomba uje unisaidie, uniondolee hii tatizo, unilipie hili deni, unisaidie kunitoa katika hii mashaka. Na sacrifice yangu nimetoa ni 10% ya ile hela yenye nilikopa. Basi ukishafanya hivi, umevuta Mungu katika hali hiyo. Mungu ambaye anafanya miujiza, utaenda kushangazwa na vile unaenda kutoka ndani. Kitu ambaye ingekuchukua miaka 3 inaweza ikakuchukua miezi 3, inaweza ikakuchukua siku 3, inaweza ikachukua wiki 3, inaweza ikachukua miezi 6. Haitapita pale. Yaani milango ya kulipa hiyo pesa itafunguka yenye hujawahi jua, na kule hujawahi elewa kwamba pesa zitatoka, zitatoka zikiingia kwako ukiwezeshwa kulipa. Jambo la pili ambalo linaweza kutokea kwa kipindi umefanya vile ni akaunti yako, unaweza ukapata simu, kapigiwa na benki na kuambiwa tunashukuru pesa yako iko balanced, sasa iko sawa, tunashukuru kwa kulipa loni na saa hii umemaliza. Na wewe utakuwa sacrifice, yani a big surprise, kushangazwa. Utakosa kuelewa kwani nimetokaje kwa hii shida. Haya mambo ninayofundisha hayafanywi na watu walio na shaka. Haya mambo ninayofundishwa hayafanywi na watu ambao wanatamana pesa. Haya mambo ninafundisha yanafanywa na watu ambao wameumizwa na wanaona kabisa wanataka Mungu awatoe ndani na hawakuwa wanajua wanatokaje ndani. Mimi Daktari Wilson Tayo, mtume katika kazi hii ya Mungu, leo nawapatia siri hii wanangu mnaonifuata katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Ninawapatia hii siri nikiwa na hofu ya Mungu. Ukifanya hivi, mambo yataenda kubadilika vile hujawahi jua. Iwapo wewe ni wale ambao mlinunuliwa property kama shamba, kama gari, ama kama mkajengewa nyumba, project uliojengewa wewe hukupewa pesa cash, ulijengewa. Number 1, utafanya hesabu ujue gharama ya loan yenye unarudisha ama unakatwa yote total ni ngapi. Alafu utatoa kama ni milioni 3, itabidi utafute 300,000 cash. Namba 2, utaandika majina kama vile hao huyu mwingine ameandika. Naye tofauti kama ni land, itabidi uchukue mchanga kidogo kutoka katika ile shamba na uweke kwa hiyo basha umeweka hela ya sacrifice ndani. Jambo la tatu, itakubidi Uandike pia entity, majina ya ile benki ama shirika ama watu waliokununulia na wewe unarudishanga pesa ama pesa huwa inakatwa, utaweka hapo ndani ya hiyo bahasha. Jambo la tatu lenye utafanya kwa aina hii, iwapo pengine ni shamba ama ni nyumba ulijengewa kwa plot, hivyo ndivyo utafanya. Lakini kama ni gari pia itabidi utengeneze logbook, ile makaratasi ya gari, property logbook utalete. Unaweza kufanya photocopy yake, ufanye photocopy na photocopy ya ile makaratasi ambayo ni ya ile gari, na kama walikununulia na hujalipa, hawawezi wakakupatia logbook. Kwa hivyo una makaratasi tu ambayo ni particulars za hiyo gari, lakini logbook hauna kwa sababu hujalipa gari. Sasa itabidi ulete hayo makaratasi, ufanye photocopy, ulete property za gari na uweke pamoja na hela ambayo inatoshana na fungu la 10, 10% ya gharama ya ile gari ulinunuliwa, na uandike majina kama vile huyu wa kwanza, uweke katika madhabahu na uitoe kama sacrifice, na mtu wa Mungu aliye na ufahamu anayejua jinsi ya kuomba maombi aina hii ya kutoa watu katika shida aina hii atumie mafuta ya Dominion Freedom for Financial Oil na kumwita Mungu kwa ajili ya kesi yako. Mambo haya sana sana ukitaka kuyafanya ni vizuri ujulishe huyo mtu wa Mungu ili muelewane, kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unaweza fikia, maana itabidi hata pia akufanyie maombi kama fasting prayer. Maombi ya kufunga iko ndani ya hii preparation hii. Siku ile utahudumiwa. Itabidi jambo la pili ni kwamba lazima uende pale kwa hiyo madhabahu ama kwa huyu mtu wa Mungu, mkutane physically, kwa sababu utahudumiwa na mafuta aina hii. Na iwapo uko mbali pia inawezekana unaweza kufanya hizo vitu na ukatuma, na itakubidi uchukue picha yako utume, na hiyo picha iwe ni picha ambayo unapiga wakati uko kwa madeni. Usipeane picha ya kitambo, na uandike majina yako, na uandike namba za simu, na uandike account number, na utume tarehe ya kuzaliwa. Hizo vitu zote utume pamoja na hiyo sacrifice utume. Na mtumishi kama ni mimi sasa, lakini kama ni wale mwingine utaenda kwake, siwezi jua ataitisha nini kwa laini hiyo, lakini hii yenye nakueleza, ewe ndugu, ewe kaka, ewe dada, ni hali ngumu sana mtu anapokuwa na deni kumwambia atafute pesa ili atumie kutoka kwa deni, maana adui pia ataikanyagia, iwe ngumu sana vile utapata hiyo hela tu 10% ya ile kiwango ambayo unataka kutoka ndani. Na njia inawezekana kwamba ukaniuliza, na hakuna njia ingine, si mtu anaweza kutoa chochote tu. Basi kumbuka yale mafundisho, mumetaka niwaonyeshe njia na nawafundisha njia ya kweli. Kumbuka yale mafundisho Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Iwapo watasikia sauti yangu kwa bidii na kushika maagizo yangu na kutembea katika sheria ama amri zangu, baraka hizi zitakuja na kuwa overtake na kuwafuata. Mambo ya kiroho haya nikifundisha, ikiwa unatakana kutoa 100,000 unasema wacha nitoe 50,000. You don't qualify, umeharibu. Ikiwa unatakana kutoa 20,000 na unasema wacha nitoe 100,000, umeharibu. Maana hizi huwa ni maagizo.
Na niliwaambia wanangu, maagizo yakitengenezwa ndiyo yanawezanga kufanya mambo ya kiroho kuwa na nguvu sana. Kama utafuata maagizo na mwelekeo uliowekwa, huwezi ukakutana na jibu lenye ulikuwa unakusudiwa kukutana nalo. Hii ni njia ya kumfanya Mungu aingilie kati kwa haraka. Ndugu yangu, hela zitatokea njia ambayo hukujua. Mambo ambayo unasikianga ya kwamba miujiza ya pesa inatokea, ati watu wameweka pesa kwa benki, hukujua. Hii mambo itatendeka vile wewe mwenyewe hujawahi jua, hata utashangazwa na vile imetendeka. Haya ninayafundisha, nimeshasaidia nayo watu kadhaa na wana ushuhuda. Hata wengine nitawaweka wazi wanene nanyi. Mimi nafanya kazi ya uchungaji, lakini si mchungaji tu wa kawaida. Nafanya vitu vinaitwa spiritualist. Mimi nafanyanga spirituality. I do spiritualist. Nafanya miondoko ya mysteries ambayo si ya kawaida. Na huduma hii zimesaidia maelfu wengi na watu wengi wamesaidika pakubwa. Umetaka njia ya kutoka, hii nimekupatia tu mojawapo ya njia kamili ya kukutoa ndani ya hiyo deni ambao unafikiria kujinyonga na kujiua. Watu wa Nairobi, nilikuwa nikiangalia nione kama nitawafikia kabla mwezi huu hujaisha. Na watu wa Dar es Salaam, Tanzania, kuna watu wengi Dar es Salaam na watu wengi Nairobi. Mombasa naona mumeanza kunifuata sana, na nimekaa Mombasa nafanya huduma, hata ofisi yangu iko hapo Mombasa, na sijaona mkija kwa ofisi. Nikianza kuextend ofisi ingine upande wa magharibi, ndio ninaona sasa nikiwa magharibi naona watu wengi kutoka Mombasa. Nairobi nitaenda kuweka leo ujumbe kwa WhatsApp group na mjitayarishe. Ninakuja kuwasaidia haya mambo ambayo yanawanyonga haitawanyonga tena. Mlio na biashara na business na mumeganda, mimi Tayo naja kuwasaidia. Wale ambao mmefukuzwa kwa ndoa, tawasaidia mrudi kwa ndoa zenu. Wale ambao biashara haziendi, takuja wasaidia ziende mwezi huu huu. Leo ninaweka ujumbe kwa mtandao, kwa WhatsApp group ya Nairobi People, na leo ninaendelea kujaza WhatsApp group ya Tanzania. Wale wote mko Tanzania, ninaona watu wengi Mbeya, watu wengi Morogoro, Mwanza, Arusha na maeneo mengi. Nitakubaliana nanyi kwamba nikija Dar es Salaam mnaweza kulipa nauli mkaja pale ili niweze kuwasaidia. Siwezi kwenda katika kila town, inabidi niende katika mji ule, alafu watu pia walipe gharama waje ili waweze kusaidika. Iwapo ili jambo nimefundisha hapa unakuwa na interest unataka kufanya, nipigie simu ama utume message tukubaliane, manake inataka matayarisho. Lazima kutakuwepo na kufunga na kuomba upande wa mwenye kudumu kama mimi, ili utayarishiwe nafasi ya madhabahu yako kukusaidia. Karibu suluhisho la kutoka kwa loan na madeni nimeweka hapa. Mungu wa mbingu awabariki na awape nguvu. Inahitaji mtu aliyekomaa, aliye na moyo, aliye na nidhamu, anayeumia na ako tayari kutoka. Gharama ya kulipa na kutoka.
Kulipia gharama kama hii iko 100% sure, si jambo la kuanza kulipa na bado utadaiwa. Kwa kipindi kidogo sana utajipata umefanikiwa na umetoka ndani. Mungu wa uzima, amani awajalia, awape neema. Nikusomea andiko kwa wale ambao mnapenda kupiga bei kwa mambo ya kiroho. Ukiambiwa product hii ni pesa fulani, nasema mimi niko na pesa fulani, alafu wakati unaichukua inakosa kufanya kazi kwa sababu ulivunja sheria. Mambo ya roho huwa hayapigiwi bei. Mimi naendanga natumananga vitu market, naenda market nchi mbalimbali, vitu vinatoka Nigeria, vitu vinatoka Zimbabwe, vitu vinatoka wapi. Katika soko ya kiroho hatupigi bei, hatupigi bei haswa, hatupigi bei kabisa. You don't bargain kwa soko ya nini, you don't bargain. Kitaka siri kufanikiwa, ukiambiwa ni 2,000 ni 2,000, ukiambiwa ni 10,000 ni 10,000. Fanya bidii utoke katika hiyo shida. Na kusomea andiko katika kitabu cha Kutoka. Hii Kutoka itakutoa katika shida. Kitabu hiki na kusomea ndani inaitwa kitabu ya Kutoka. Exit, the word Exodus. The word exit inatokana neno Exodus, kutoka. Sasa kutoka, utatoka kwa madeni, kwa maloans, utatoka katika magonjwa, utatoka kwa maskini, utatoka kwa kung'ang'ana, utatoka kwa fukara, utatoka ndani. Na mimi kwa hii message na hii knowledge ninakutoa. 15 inasema hivi: the rich shall not give more and the poor shall not give less than half of a shekel when they give an offering to the Lord to make an atonement for your soul. Sadaka aina hii ikitolewa, matajiri walio na pesa hawatakikani kutoa zaidi ya ile wameambiwa. Masikini wasio na pesa hawatakani kutoa ndogo ya ile ambao viwango vimewekwa. Maandiko yanasema maskini wasitoe ya kupungua na matajiri wasitoe zaidi, wanapotoa sadaka aina hii ya kuhusika na kuweka huru nafsi zao na kupeana tiba ya nafsi zao. Mungu awabariki. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Karibu tena kwa video itakayofuata.